Nikiripoti kutoka hapa jijini Kisemvule, mimi ni ripota wako John Mesa kutokea Mesa TV. Hapa tuna ugeni wa ndugu mkuu wa wilaya eneo la Kisemvule. Tuko hapa kwa ajili ya ukaguzi wa gesi asilia ambayo inakwenda kutumika majumbani, na hapa kuna mkazi mmoja, mama mmoja ambaye amefungiwa gesi asilia nyumbani kwake na sasa ameanza kutumia gesi hii. Inatumika kwa njia ya kununua kama luku. Unaweza kuweka kwenye menyu yako ya simu yako ukanunua kama luku na unafungiwa na inatumika moja kwa moja nyumbani kwako. Unatumiwa tokeni unaweka na gesi inaweza kufunguliwa na kuanza kutumika kwenye eneo lako, kwenye jiko lako unaweza kutumia. Ni eneo ambalo la mabadiliko katika sekta ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika sekta yake ya gesi asilia katika matumizi ya nishati kutoka kwenye upande wa mkaa mpaka kwenye nishati ya gesi asilia. Na hiyo unayoiona hapo ndio mita yake na ina remote yake ya pamoja na remote yake, unanunua kupitia simu yako, unatumiwa token, unaweza kuziingiza, basi gesi inaweza kutoka, unaanza kutumia kwenye jiko lako. Hiyo ni gesi ya majumbani. Wamefungiwa wakazi 530 eneo la Kisemvule. Ndo tunaendelea na uboreshaji huu wa huduma ya nishati ya gesi asilia katika makazi ya watu, nikiwa eneo la Kisemvule, nikiwa hapa nikiripoti ripota wako John Mesa kutokea Mesa TV. Na hawa ndio wageni, na hii ndio mita, na hii ni nguzo ya TPDC ya njano unayoiona hapo, inaashiria kwamba ni bomba liko chini yake hapo la gesi asilia ambayo inaingia kwenye nyumba yako. Gesi asilia ambayo ukubwa wake au tunaweza tukasema ukubwa wake au makali yake ni 0.1 inayofika kwenye majumbani. Kwa sasa wakazi 530 wameweza kufungiwa. Tanzania ya mabadiliko, Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan 2026. Tumeanza vizuri na tunaendelea vizuri, na sasa watu wote wanaanza kutumia na watu wamekuwa ni wengi wenye mahitaji haya ya gesi asilia inayofungwa majumbani. Hatutatumia tena gesi za kwenye mitungi za kwenda kujaza. Sasa hivi unafungiwa mpaka nyumbani kwako na unanunua kama luku, itatumika kwenye nyumba yako. Nikiripoti kutoka eneo la Kisemvule, mimi ni ripota wako John Mesa na hii ni Mesa TV. Kaa tayari kwa taarifa zingine, usisahau kusubscribe chaneli hii.